Wangu Mwakajoka. Mwakajoka tulimpa ubunge kwa nia njema, tukijua atakwenda kuwawakilisha wananchi, lakini ndo mbunge pekee wa ajabu Tanzania hii. Kata ya Uwanjani, kata ya Uwanjani, wana Uwanjani mko hapa, kata ya Uwanjani hakuna shughuli yoyote aliyoifanya, na kama kuna kazi kaifanya kwenye kata ya Uwanjani, mtu ajitokeze anyoshe mkono wake. Aliwachangisha wananchi kwa ajili ya daraja lile la Kilimahewa, zile hela alinywea pombe. Toka 2009 ni kiongozi, ameuza viwanja vingi kwa ajili ya kufanya mambo ya ajabu mpaka tukakosa maeneo ya kuweza kujenga shule. Mwakajoka mimi nimerudi hapa, akawa ananieleza kuna mambo mengine hupaswi kufanya kwa sababu umekuja kwenye chama, tumekupokea, hizi shughuli zingine unakibeba Chama cha Mapinduzi. Nikasema mimi nimechaguliwa na wananchi, natakiwa niwatumikie wananchi walionituma. Nikamwambia hizi shule tatu ziko eneo moja, mimi nahesabu kama shule moja kwa sababu zote ziko kwenye kiwanja kimoja. Lakini wakazi, kiongozi wa chama, wakazi wa mji wa Tunduma hawako hapa kwenye majengo ya shule. Wakazi wa kata ya Uwanjani hii wote wako huku chini, na huko chini hakuna shule toka amekuwa kiongozi 2009 mpaka leo hii 2020 amekuwa mbunge, alishindwa hata kufungua shule. Nimefanya juu chini, nimeongea na mwananchi na akanipa eneo, hatimaye tumejenga shule. Tarehe 29 shule imefunguliwa kule na walimu tumeletewa na madawati yako hapa kwenye ofisi ili tuweze kupunguza mrundikano wa watoto kwenye shule tulizonazo hapa. Sijafanya peke yangu, nimefanya na wananchi hawa unaowaona hapa. Nimeenda kuwaomba michango hawa wananchi na wametoa fedha zao, mwisho wa siku tumefanikisha ujenzi wa shule. Kwa hiyo sio mimi kama diwani, kazi yangu ni kwenda kwa watu kuwaelekeza mipango mikakati tulionayo na ofisi yangu ya kata. Mwisho wa siku watu wamekubali na hatimaye wameweza kutekeleza. Lakini mmeona madarasa yamejengwa hapo, hayo madarasa matatu. Nina darasa moja na ofisi hapa, nina madarasa yale pale matatu na madarasa mengine mawili na ofisi pale yamejengwa. Hii yote kazi hii wameifanya wananchi hao. Lakini nishukuru sana halmashauri ya mji wa Tunduma na serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ikiongozwa na John Pombe Joseph Magufuli. Haya yote yamefanyika ni kwa sababu walipokuwa wanaona tumesubutu kufanya kwa michango yetu, serikali ilikuwa inaleta fedha. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Daraja lile limejengwa, ilikuwa ni historia kabisa, watoto wetu wamepotea wengi sana. Walipokuwa wanaenda mashuleni msimu wa mvua, basi wanaondoka na maji, tunaishia kulia, lakini kutekeleza tulikuwa tumeshindwa. Baada ya kuingia madarakani na kuungana na serikali, kwa kweli utekelezaji nyinyi wenyewe wana wa Uwanjani ni mashahidi, mmeona. Lakini tumefungua barabara hizi, naamini watu mlivunja nyumba zenu kwa sababu ya kuiheshimu serikali, lakini na kuungana na kiongozi ambaye tayari mlikuwa mko tayari kufanya naye kazi. Leo nasema haya ni machache sana, lakini nasema mimi kama Quintin Claud Kayombo, baada ya wao kuniletea zengwe nisifanye shughuli za maendeleo, niliona hakuna haja kubaki kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Niliona sasa huu ni uhuni, chama cha kukaa vijiweni wakati wote kuto kujadili mipango mikakati ya wananchi, hatuoni sababu. Tunasema serikali hatuitambui, lakini shughuli zote zilizofanyika kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma serikali ndio inayofanya. Kwa nini nasema inafanya serikali? Kupitia kodi yenu. Kwa mfano, chanzo cha mapato kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma mwaka 2019, 18 19 tumetenda kukusanya milioni tano, bilioni 5 za maendeleo, lakini serikali imetuletea bilioni 16, jumla tuna bilioni 21 ya utekelezaji. Sasa nani anafanya zaidi hapa, mapato yetu ya ndani au serikali kuu? Lakini tumeona miradi mikubwa hapa iliyofanyika. Wamezungumza wenzangu, ile hospitali inayojengwa Mpemba yenye hadhi ya wilaya ina thamani ikikamilika idara zote bilioni 9. Serikali imetuletea kwenye mji wa Tunduma milioni 500 pale na serikali hakuna michango aliyochangisha mwananchi. Leo unasemaje serikali huitambui? Unasemaje serikali huitambui? Mwanachadema unayejiita mwanachadema, hebu amka.
Tumika na taifa hili kwa nia njema kwa kushirikiana na wenzio. Lakini serikali hii imetuletea fedha parking, mpango mkakati tulioujenga pale parking bilioni 1 na milioni 600 serikali imetuletea, tumesha paki malori yako pale. Ujenzi wa stendi Mpemba bilioni 1 na milioni 600 tumeletewa na serikali, ujenzi unaendelea pale. Lakini kwisha kabisa jengo lile tunalolitumikia pale tumepanga kwa mtu tunalipa milioni 40 kwa mwaka lile jengo la halmashauri. Tumeieleza serikali, imeshatuingizia kwenye mpango wa bajeti 2021 milioni 750 kwa ajili ya kuanza foundation, kujenga msingi na kujenga jengo la kisasa la ofisi ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Leo hii unaikataeje serikali? Wewe unaikataa serikali, umefanya shughuli gani ambazo zinaonekana machoni pa watu? Kwa hiyo mimi ni wasii ndugu zangu, wasiwe na hasira, nimeshaondoka na yasema haya ambayo wao ni mashahidi. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, amezungumza katibu hapa wa chama wilaya. Mimi nilijiunga na Chama cha Mapinduzi toka tarehe 13 mwezi wa pili, lakini ni miongoni mwa waliotiania kuomba tena nafasi ya kuwa diwani kwenye kata ya Uwanjani. Kwa hiyo kama chama kitatoa ridhaa kwamba ni mimi, niko tayari kuwatumikia. Kama chama kitasema mimi nisubiri kwanza, nitasubiri na shughuli za chama nitaendelea kuzifanya na kushirikiana na taifa langu kwa nia njema, tena kwa busara kabisa. Na atakayepita nitaendelea kumshauri mambo mazuri, lengo tufanye vizuri kwa wananchi wetu kwa nia njema kabisa. Baada ya kuzungumza haya, niwashukuru sana wale tulioungana pamoja nami. Kweli Chadema leo wanasikia kwenye vyombo vya habari. Sasa kila utakapopita msisalimiane naye huyo. Sasa nyie mlinipa mikono mimi, hata msiponisalimia mikono itakatika au nitapotea kuingia chumbani kwangu nyie mkikataa. Acheni zana hiyo, ndio kwa maana watu wanaondoka. Hila mlionayo moyoni haitatufikisha popote. Na kibomoa na kiunda upya. Niliondoka CCM, narudi kwa kasi mpya kuendelea kuwatumikia wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, nimshukuru sana uongozi wa kata, hasa watawi, mwenyekiti wangu Kamwela, kwa sababu ndiko nilikokabidhiwa kadi yangu ya wanachama. Lakini nishukuru kata kwa kunipokea bila mizengwe ya aina yoyote, na kata Uwanjani imetulia. Kiongozi wa wilaya ni kuarifu tu, kata ya Uwanjani imetulia sana. Viongozi ni wastaarabu, ni waelewa, walinipokea na waliendelea kunishauri na mambo, baadhi ya mambo mengine, namna utaratibu wa chama. Kwa kuwa sikuwepo kwenye chama hiki takribani miaka 7, kwa hiyo waliendelea kunieleza chama kinahitaji nidhamu, adabu na ustaarabu, na nikawaambia nimepokea, kwani nami ni muungwana na namwabudu Mungu na mheshimu Mungu. Kwa hiyo baada ya kusema haya na kwa heshima niliyopewa, sasa kwa niaba ya wale wote tulioondoka nao na wale ambao wanaogopa kuja, Kayombo nipo wakati wote, waje nitawashauri, walete kadi zao, nitakabidhi kwa viongozi wa chama. Mwisho wa siku chama kitawapokea, kwa sababu ni chama ambacho kinahitaji maendeleo.